Sasa jamani, tunaanza Sawa.
Samaki kidogo.
Sasa jamani, tunaanza interview sasa. Sawa eh? Jamani, tumepata mgeni leo kwenye mazoezi ya mwisho ambayo mashabiki wa Yanga tulikuwa tunafanya.
Nani unasogea sana mbele sana. Nani unasogea hivi?
Amekuja hapa rais wa Dar City Musa Mzenji, na baada ya kutazama mazoezi yetu amefurahishwa sana na kiwango cha Yanga. Of course zote mbili kaziangalia, lakini katuambia timu moja ni wavunja kuni, alafu Yanga imekamilika. Kwa furaha tuliyompa mazoezini, ameondoka ametugea hela ya maji shilingi milioni 5. Weke pembeni kaka. Usitoe kwenye TV nikaanza kupigwa simu sasa hivi. Baby uko wapi? Kumbe sina kitu.
Kumbe wameona.
Ametugea 5 million ya maji. Ndugu zangu waandishi wa habari, hii ni hela ya maji kwa tulivyomfurahisha mazoezini. Hakuishia hapo, Musa Mzenji, rais wa Dar City, ametuambia ikitokea tumefanikiwa kupata ushindi kesho, insha Allah zawadi yetu ni shilingi milioni 20. Yaani kama hizi zinakuwa tano, nne, zinakuwa nne na
Tano. Nne, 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 nne. Eh.
Unashika mafungu yako matatu mengine.
hii ya tano 20 million. Hiyo hata ndugu zangu wa KMC hawapatagi hiyo. KMC kwenye ligi hawapatagi hiyo. Funga mtu milioni 20. Bwana Musa Mzenji, nakushukuru sana kwa niaba ya mashabiki wa Yanga. Sisi kuanzia leo wote ni Dar City, ni mashabiki wa Dar City na tutaisapoti timu katika kila hatua. Tunakushukuru sana kwa hamasa hilo tupa leo. Tunajua wenzetu wamekuja hapa wameondoka tu na maneno na kutiana moyo. Wamekuja na kapu kubwa la magoli limeondoka kama lilivyokuja. Sisi tumekuja tumeondoka na 5 million. Nani kama Yanga ndugu zanguni?
Unadhani kwa nini Yanga Afrika?
Ameona kama zote mbili kaja tuna vitambi mwanzo mwanzoni amepata burudani. Sisi tumeingia kaona burudani. Umeelewa bana?
Bwana, sio hii ya kukutia moyo kwa sababu walikuwa umekosa penalti yako ile.
Penalti ya kwanza. Ya pili si mmerekodi, hamjarekodi?
Tumerekodi.
Kuna ana majungu huyu. Penalti ya kwanza niliona Simba wako ndani. Ndio maana nikapiga juu, nikaficha vitu. Baada ya steward wetu kuwatoa nje, ya pili nikapiga kwenye eneo husika. Sasa kesho, sababu kesho nitaanza kama namba 6. Baada ya dakika 20 nitasogea namba 8. Dakika 10 za mwisho nitasogea 10, namba 10. Yaani lazima nifunge goli kesho inshallah. Lazima niwashone. Na nikiwashona kama kawaida kwenye kitambaa, kwenye kibendera pembeni kule. Alafu unakuja kitambara bora.
Unawavuta.
Hatari leo. Tatokea ndotoni kesho lile. Kwa bwana, kesho ndugu zangu waandishi wa habari tunawakaribisha, lakini wa kipekee mashabiki wa Yanga, jambo ndo lishaiva tayari hili. Jambo lipo sebuleni kwetu. Kesho niwaombe sana mtokeze kwa wingi sana kuanzia saa 2 asubuhi. Mageti yatakuwa wazi. Tukitoka hapa tunakagua mziki pale. Waandishi msiondoke. Yaani pale KMC tumefunga sound haijai kufungwa uwanjani. Tumeifunga KMC kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo kuanzia saa 2 asubuhi tunaomba wanayanga wa Tanzania wote mje KMC Complex kupata burudani.
Mwandamizi, ni kama mechi ishakuwa mechi kwa namna hii sasa. Hamna utani tena.
Sasa hatuna utani hapa.
Na nimekusikia pale unalalamika kwamba kuna watatu wasiingie hapa.
Sasa unajua wale wenzetu wana wasi. Nyie timu yetu simeiona. Kuna mamluki hata mmoja. Mlivyoona, si mnawajua kila siku watu wanakwambia story. Wale wamekuja na mamluki watatu. Nimezungumza na wenzangu hapa. Wameniambia bwana kiongozi haina shida. Ikiwezekana hata Mpanzu amchukue. Kwani mechi sina magoli? Miamba si ipo? Mpanzu aje, atapiga miamba yake. Hamna shida. Waje wote. Yaani watu tunaona nje wale tumeruhusu waje. Sisi tushapata hii hela leo. Moja inakwenda Mafia. Au tusimalize? Hii Mafia hii inafika hii.
Bosi anapiga tena. Bosi anaongea nini?
Pemba. Tukose goli mbili pale.
Mafia Pemba.
Moja Pemba, moja Mafia. Tukose goli mbili kweli kesho sisi. Tutakuwa watu wa ajabu kabisa. Tutakuwa watu wa ajabu kosa kama mbili kesho pale.
Leo ameenda Bagamoyo.
Hamna kazi huko.
Bagamoyo si msingi nazi tu kaka.
Nikwambia au tuache?
Boss. Usimsumbue, usimsumbue.
Nikwambia ulichosema.
Hebu niambie, subiri. Bana bosi hapa ametoa ujumbe kwamba si vibaya.
Nani hiyo? Sema sio vizuri.
Sio vibaya.
Ameona naomba hela nje hapo.
Ametoka hapo nje, watu wa Simba wamemzunguka. Wanaombaomba nauli.
Kweli?
Hapo nje. Bwana akapiga simu kwamba Mimi dhamana.
Bana.
Ahmed ipo nje na Simba akanipigia mimi dhamana kwamba waambie na wao nitawagea milioni 5 wagawane. Kwa sababu uko nje tukitoka kama yeye kasumbui sisi itakuwaje? Wanaweza wakatukaba hapa. Kwa hiyo niwaambie na mashabiki wa Simba kupitia kwa msemaji wao ndugu yetu Mzenji, rais wa Dar City, na nyie kawagea 5 million. Sasa hii nimetangaza hapa ili kesho watafutane. Huyo wengine washaondoka.
Nakuwa hawana taarifa hiyo.
Watauana hii.
Simu za moto hapo.
Tayari timu ishaivuruga ujue hapo.
Kuna kazi ya juu.
Bwana, saa ngapi hiyo?
Hapo timu ishaivuruga ujue hapo. Tayari hapo timu.
Sijapata kitu mimi, huwezi kuniona.
Saa hizi simu nyingi sana. Nimemsikia ALLY KAMWE anasema 5 milioni kwa Musa Mzenji natoka kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Tafadhali waini hela yenu.
Pressing yako ipo juu sana.
Timu ishaivunja ujue hapo Zuberi. Bwana, nashukuru sana. Kesho zauni saa 2 asubuhi tuje KMC tupate burudani.
Sponsor anaendelea kupiga simu timu ya kaka, mguu wangu bora ukatiki.
Shughuli hamna shughuli.
Kaka, mguu bora ukatiki.
Hamna shughuli hapo.
Lile bao langu umeliona?
Hamna shughuli.
Ah, bwana, hamna shughuli hapo.
Lile goli umeliona? Sasa lile nimewafunga Yanga wenzangu mazoezini.
Imeongezeka.
Ali, hizi ni kama bonus lakini bado hatujapata majibu. Ni bingwa anapata nini?
Sasa bingwa kwanza kuna kombe ambalo kesho asubuhi tutakwenda kuliunveil, alafu kuna medali. Na wenzetu chombo cha habari cha Kishamba Media kimetuambia kitatoa ng'ombe mzima siku ya kesho kwa bingwa, lakini kama mnavyoona wadau wanazidi kumiminika na sisi hatujafunga milango. Kama kuna mdau anataka kudhamini kwa bingwa, sio kudhamini tukio, maana tukio shafika mwisho hivi. Kwa bingwa labda anataka uweke kitu, karibu sana. Kuna man of the match pale, kuna top scorer, kuna kipa bora na kuna tuzo ya kiungo bora ambao nitachukua mimi. Kwa hiyo tunawakaribisha na milango iko wazi, njooni mlete udhamini wenu. Sisi hatujamlimit mtu, ni jambo la mashabiki wa Simba na Yanga, ni jambo la Tanzania, tunakwenda kukutana. Mmeona wiki ilivyokuwa hii. Wenzetu Simba wamepata faraja kubwa, wamekuwa karibu na mabingwa. Unajua tumewashughulikia kwa muda mrefu sana, tumeshaanza kuwa wanyonge. Kwa hiyo walipata nafasi, tumekuwa nao karibu, wamenukia, wanasema karibu na huo waridi unafanyaje?
Unanukia.
Unanukia, na wao wamefeel kwamba ni watu katika watu. Kwa hiyo hawa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni marafiki zetu. Tunatenganishwaga na dakika 90 tu, lakini naamini hapa tumefundisha watu kwamba sisi ni familia moja. Tunatoka nyumbani Tanzania na sisi ni familia moja. Kwa hiyo kesho tungetamani mashabiki wa Simba na Yanga waje kwa pamoja uwanjani, wao wameshikana, wapige picha za kutosha. Wewe ni tag, mimi ni collaborate, nita accept, piga picha nzuri mkiwa mko wawili, mko watatu, tunaonyesha kwamba sisi tumerudisha enzi za utani wa jadi. Mambo ya wadui hapa hayapo, sisi ni watani wa jadi. Kwa baada ya hayo machache, ndugu zanguni, nasisitiza kwamba Simba milioni 5 yenu anayo Ahmed Ally. Mliokuja leo wote mfate hela yenu hapo.
Na mlitamani sana kujua waamuzi mapema, vipi mmewajua?
Yes, tayari uamuzi umetolewa.
Okay.
Hamjaambiwa bado?
Ah.
Yes, tayari tumesha. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wa TFF Wallace Karia, yes. Nani pambano letu. Center referee ni Tatu Malogo kutoka Tanga. Huyu ametangazwa katika marefari ambao wana beji ya FIFA.
Beji ya FIFA.
Kwa maana yake pambano la Simba na Yanga la mashabiki kesho lachezeshwa na refari mwenye hadhi ya FIFA. Kwa hiyo namshukuru sana rais wa TFF Wallace Karia kwa kutuheshimisha. Assistant namba 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga, nafikiri mnafahamu. Amechezesha pia dabi ya Kariakoo. Namba 2 assistant ni Kasimu Mpanga anatoka Dar es Salaam, na fourth official ni Alex Pancras. Huyu ni fourth official. Kwa hiyo ukiangalia orodha hii ya waamuzi ni waamuzi ambao wa daraja la juu, wa mechi kubwa, wameipa heshima tukio letu. Kwa hiyo tumshukuru sana Rais Karia, tumshukuru sana kaimu katibu mkuu Oscar Mirambo kwa kutujali mashabiki wa Simba na Yanga, na tunawaahidi kesho utakuwa mchezo mzuri wa kiungwana.